Na mtazamaji, na ni baada ya kupata taarifa za tukio au ile ajali ya radi ambayo ilipiga wanafunzi watano wa shule msingi ya Msongola Mama, na katika wale wanafunzi watano, wanafunzi watatu walipoteza maisha kwa mujibu wa ratiba, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na sasa tumekuja moja kwa moja eneo la msiba au nyumbani kwao kwa katika mmoja kati ya wanafunzi watatu ambaye amepoteza maisha, ambaye anaitwa Udhaifa Shafii. Ni mwanafunzi wa darasa la 4 alikuwa walikuwa darasa la 5.
Darasa la tano.
Tupo hapa nyumbani kwao na hapa ndipo msiba ulipo ndo kwao. Tukaenda kuzungumza na mzazi wake atuelezee pengine tukio hili yeye alilipokeaje na ilikuwa saa ngapi na ilikuwaje, pamoja na mambo mengine kama haya. Karibu sana, tunapenda kufahamu zaidi majina yako kwa ukamilifu zaidi.
Mimi naitwa Shafii Hussein Chungu. Ni mkazi wa Msongola Yange Yange. Siku ya jana tumepokea taarifa ya tukio lililotokea Msongola la radi limepiga na kuathiri watoto hao watano, watatu ambao wamekufa hapo hapo, akiwepo mtoto wangu Udhaifa Shafii Hussein. Kwa hiyo baada kwenye majira kama ya saa 7 kwa mimi ndivyo nilivyopokea taarifa hiyo, baada ya mdogo wangu mkewe kwenda Msongola shuleni kwa ajili ya kufuatilia watoto. Kwa hivyo akauliza watoto pale, akapata baadhi yao, na huyu Hudhaifa akamtafuta amemkosa pale shuleni. Kwa hivyo kutokea hapo, na kwa sababu kulitokea tukio hilo la kuonekana kuna watoto baadhi yao wamepata ajali hiyo. Kwa hivyo kuanzia hapo ndipo nikapata simu ya mdogo wangu kuniambia, bana kaka, kumetokea tatizo Msongola, una taarifa yoyote? Mimi nikamwambia bana, hapana, sijapata taarifa yoyote. Basi moja kwa moja akaniambia kwamba bana, basi fuatilia kwa sababu kuna tukio limetokea Msongola kule la ajali ya radi. Basi moja kwa moja kwa sababu hilo tukio lilitokea saa 7, nikaenda kusali kwanza, badala yake nikatoka moja kwa moja na mke wangu tukaelekea Msongola kwa ajili ya kupata taarifa vizuri shuleni. Kwa hivyo tulipokwenda shuleni, mke wangu alitangulia, mimi nikawa nafuata nyuma. Alipokwenda shuleni, alipouliza akaambiwa kweli hao watoto mmoja alipata taarifa, alifariki hapa hapa, lakini huyo Udhaifa bado hatujapata taarifa zake. Kwa hivyo akaambiwa nenda hospitali kwa sababu watoto wamepelekwa, wamewaishwa hospitali. Lakini kutokana na muda huo mke wangu tayari alishaingia huzuni na kuona alikuwa na mashaka kwa sababu alikuta jina la mtoto wake lipo pale katika orodha ya watu ambao wamepata matatizo. Kwa hiyo moja kwa moja tukachukua pikipiki tukafika hospitali, tukakuta viongozi wa serikali pale wamefika hospitali. Kwa hiyo waliponiona basi wakanipokea pale, wakanipokea vizuri tu viongozi wa serikali wote, akiwepo mwenyekiti, akiwepo mwalimu mkuu wa shule ya Yange Yange na diwani nilimkuta pale na baadhi ya viongozi wengine. Kwa hiyo walivyotupokea nikaona kuna ishara moja kwa moja ya tatizo. Basi moja kwa moja pale nikatoa maelezo na nikapewa pole. Moja kwa moja nikahusiwa pale kusubiri. Basi nikapelekwa katika chumba cha walipohifadhiwa watoto moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kwenye utambulisho kumtambua. Basi nilivyokwenda kumtambua ikaonekana ndio yeye mtoto wangu Udhaifa ameshafariki tayari. Alitoka hapa asubuhi vizuri tu, usiku tulikula pamoja daku, asubuhi kulipokucha akatoka anaelekea shuleni akiwa amefunga. Kwa hivyo ndio taarifa kwa ufupi tulizipata hivyo.
Poleni sana.
Asante sana.
Kuna jitihada gani pengine zimefanyika kutoka labda upande wa serikali kuhakikisha kwamba kipindi hiki au kwenye kile ambacho mmekifanya kwa kwenu nyinyi ambao mmepoteza watoto?
Upande wa serikali bwana, imetufariji vizuri sana, imetushika mkono tokea mwanzo wa tukio mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Serikali imefanya juhudi kubwa sana, kwa sababu mpaka mbunge hapa alifika, akiwepo na diwani na serikali ya mtaa na viongozi wengine ambao kwa nyadhifa zao nimesahau wengine, lakini ni viongozi wengi tu. Kwa hiyo walishiriki msiba na wengine tulienda nao mpaka kuzika, kwa sababu tulienda kuzika Maeneo ya kijiji cha Gumba ambako ndio kwenye makaburi ya familia ya kifamilia kule. Kwa hiyo walishiriki zoezi hilo na walitupa pia vile msaada wa kuendeshea mazishi yote yalibebwa na serikali, na hatukusumbuka hospitali, tulipata mwili kwa wakati. Kwa hiyo serikali tulishirikiana nayo kwa hatua zote mpaka hivi sasa tunavyozungumza, hatua zinazoendelea jikoni, serikali ipo imeweka nguvu yake pale. Kwa hiyo alhamdulillah tunashukuru sana, tumefarijika sana.
Okay. Ni pengine toka kukua kwako mpaka unafikia umri huu, ulishawahi kusikia au kushuhudia tukio kama hili lililotokea kufanania fanania hivi?
Kwa kweli mimi wanasikia kwa wenzetu tu anatokea matukio kama haya ya radi na wanapoteza watu uhai, lakini kwa hapa katika eneo letu sijawahi kusikia toka nifike katika eneo hili. Na kwa mimi kwa kweli mtihani kama huu haujawahi kunitokea au hivyo manake.
Kuna tahadhari gani sasa pengine ambayo unaweza ukaitoa labda kwa watoto wanapokuwa shuleni?
Kwa tahadhari ya kibinadamu, itakapokuwa inaonekana hali kama ile, basi walimu wajitahidi kwa ajili ya kuwakusanya watoto na kuwaweka sehemu moja, ikiwezekana darasani.
Pole sana.
Shukrani sana.
Naam, huyu ni mzazi wa mmoja kati ya wale wanafunzi waliopoteza maisha ambaye alikuwa anaitwa Hudhaifa Shafi Hussein. Nimezungumza naye, lakini kwa faida tu pengine ya watazamaji, ni katika wale watatu, mmoja anaitwa Alexandra Paul, alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 4. Wa pili anaitwa Hussein Pongwe na ni mwanafunzi wa darasa la 3, na tumeambiwa Hudhaifa alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 5. Na katika hao watatu, wawili tayari wameshahifadhiwa kwenye nyumba zao za milele, lakini huyu mmoja bado. Na wale majeruhi, mmoja anaitwa Nadri, ni mwanafunzi wa darasa la 3, ana umri wa miaka 8, na mwingine anaitwa Nahad, ni mwanafunzi wa darasa la 2. Kwa mujibu wa taarifa hapa inaonyesha naye ana umri wa miaka 8. Kutoka hapa katika familia ya marehemu Hudhaifa Shafi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine.
Mazingira kwanza tuna UMITASHUMTA hii kipindi hiki cha mchezo, lakini watoto hawa walikuwa breki saa 4, na wakati tukio linatokea nilitazama na muda wa kazi. Sasa watoto wanapotoka nje wanakwenda na pale walikopatwa na hilo tukio ni sehemu ambayo ya vibanda vya kupata huduma ndogo ndogo za wanafunzi. Kwa hiyo wakati mvua inanyesha ni muda wa break. Watoto wote walikuwa nje wanapata breakfast. Kwa hiyo wao walijitenga, walikuwa sehemu ya mti mkwaju chini. Sasa mazingira yale nadhani na Mungu naye alipanga yake. Kwa hiyo radi ikashuka pale, ikawaacha wengine wa maeneo mengine, kwa hiyo ikashuka kwa wale watoto ambao waliokaa kwenye eneo lile. Na kama nilivyosema, wanne kati ya watano, basi wawili wakawa wamefariki na wawili Mwenyezi Mungu hakutaka waende, wanaendelea vizuri, na hivi tunavyozungumza wameruhusiwa, wanaendelea vizuri, wako majumbani kwao.
Nashukuru sana.
Yeah.